Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho Mungu alikiagiza katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kinaendelea mpaka sasa kwa habari ya kutoa sadaka. Si mpaka fedha, lakini ziko sadaka pia za fedha. Toa muda, toa afya, toa nafasi kwa ajili ya mwingine apate faida. Siri ya kufanikiwa kwetu ni pale utakapoamka na kumuinua mwenzako kwa maombi. Na kama ni muhitaji, wewe una pesa ya kuweza kumsaidia, una chakula cha kumpa, usimuombee, mpelekee hiyo pesa. Mlokole utamkuta magotini, anachomuomba Mungu yuko anamuomba kilichoko mfukoni mwake. Huu nao ni ubatili mwingine wa siku za mwisho, tuukatae katika kanisa letu.
Amen.
Haiwezekani mimi nipige magoti na muombea mama Soteri apate 1000 wakati ndani ya mfuko wangu kuna 10,000. Kwa hiyo Mungu aishushe au ndio tayari Mungu amenipa huo msukumo nimpe. Kwa hiyo maombi yanafanya kazi pale ambapo tunalenga jeshi la pepo wabaya, wakuu wa giza na falme na mamlaka za kuzimu. Lakini hayafanyi kazi katika kile ambacho tunacho mfukoni. Maana yake wewe ndio shetani mwenyewe unayezuia. Sasa unajipingaje? Ukisema kwa jina la Yesu napiga roho inayozuia fulani asipate hela, wakati iko mfukoni mwako hela, wewe ndio shetani unayezuia. Sasa hapo sasa lazima upaelewe pia. Kunatakiwa tupevuke kiroho, tukue mpaka ifikie kiwango. Biblia inasema unavyotoa nawe utapewa kwa kipimo cha kujaa na kusukasuka hata kuwa.
Hakusukosuka kumwagika.
Siri ya mafanikio: mbebe mtu, muombee mtu, mlishe mtu, mvike mtu, mtembelee mtu, mfariji mtu, muonye mtu. Kuna saa wewe mjanja utajikuta umekalia kuti bovu, alafu watu watakuja kukuinua zaidi ya vile ulivyowainua wao. Ndipo utagundua siri hii jinsi inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Anayenielewa anyoshe mkono aseme amina. Tunapofundisha somo tulipita. Bwana Yesu asifiwe. Hatutungi, hatuchukui YouTube somo, hatuangalii madaftari, tumepita. Unapoambiwa usimsote Mungu kidole, tulimsonta, tukaona na madhara, tukashusha vidole vyetu kama wenye ukoma na tukaelewa nini maana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kufadhili, Mungu akaanza kufadhili, Mungu akaanza kufadhili mpaka nikaanza kushangaa. Siku moja niko hapa tu, mtu ananiita ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia. Alikuwa huyu mama. Njoo, nikaingia. Burungutu. Huyu mama mjane ameuza nyumba yake. Nilikuta milioni 1. So nilikopeshwa, nilipewa, sikumuomba. Hivi mnanisikia vizuri? Tuache huko, turudi. Katika kubebana, napiga magoti mimi saa 11 ndo namaliza, kuanzia saa 9. Sikilizeni, sijiombei, niko namuombea mtu. Umenielewa? Nimefanya hivyo kwa muda. Nimebeba viongozi, nimebeba watu, nimeombea vijana, nimeombea wamama, nimeomba, nimeombea matawi, nimeomba. Hapo ndipo nilipoanza kuona kwamba kumbe kuna kubebana. Na kumbe wale niliokuwa nawabeba si bure. Nilipofika mahali adui anataka kuniangamiza kwa hila. Hatutaki kumuona. Mimi sijui vikao hivyo vinafanyika. Sitakiwi kuonekana kwenye wokovu. Sasa bora vifanyike na mapepo. Watu unajua, labda kama ndani yao ndio palikuwa na nani? Na mapepo. Ndani ya wale watu. Haya, mimi nimekaa tu nasikilizia wala sielewi. Kumbe wakasema sasa tufanyeje? Amekuwa alifanya hivyo yeye, maono ni yeye, kufasiri lugha ni yeye. Atakuwa Mungu sasa. Huyu tumtimue akae mbali kabisa huko, afie mbali. Kikao kikapanga, pakawepo na mmoja akatoa wazo akasema, sikilizeni, huyu namna ya kumwangamiza ni ndogo.
Tumpeleke Madilu, mwambie utaenda kuwa mchungaji kule. Huyo kwisha habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuna ngome, kule hawezi kurudi kule. Haya, wakaweka na saini. Sasa mimi naitwa kwenye kikao ambacho sijui kwamba kuna kingine kilikaliwa. Nikakaa. Nakaa bwana, sasa inabidi kule Madilu kule uende wewe Tito wewe. Ukawe mchungaji kule. Kwa sababu unaona hata mimi kama amemshinda, nani atakuwa mchungaji kule? Wewe nenda kule kawe mchungaji kule. Mimi najua Mungu amenitunuku. Kumbe watu ndio wamenitunuku. Kwa hila alitokea mmoja wao katikati yao, tukiwa hivi tunaonana, akasema kwa kusema ukweli, Mungu tu atusamehe. Mimi hila sizitaki. Tito usiende mwaya, so Mungu tumepanga tena, tulikaa kikao. Yeah. Jamani, huyu Mungu anavyonipenda mimi. Beba watu, utabebwa kwa kipimo cha kujaa na kusukasuka. Funga kwa ajili ya mtu, maana kuna siku Mungu atainua mwingine afunge kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema huyu Mungu huyu, wamekaa vikao sipo, wamepanga sipo, wameniita sipo. Leo Mungu anakamata kinywa cha mmoja wao atoe siri. Mwaya usiende. Na hapo hapo nabii ukatoka. Utakuwa mchungaji Dar es Salaam. Ndio Mungu anavyotaka bwana. Tuseme ukweli ukweli. Akawaasi wenzake. Wenzake walikuwa weusi wanaangalia tu chini. Sasa mimi ningejua, mimi ningeenda tena. Mimi niko tayari kwa Yesu. Nishamwambia Yesu popote naenda. Hata kama ni juu ya mlima we nipeleke. Mimi niko tayari kwa kazi. Kwa pale nilikuwa nimeisha kwa sababu moyo wangu uko tayari kwenda popote kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa moyo huu tumeshamaliza. Kumbe watu wanapanga. Sasa mimi ndo baadaye akili kona nililia. Yaani ina maana watu wazima wanaweza kukaa chini, kumbe halo kweli wanampiga mkamilifu gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lakini? Nikafika nyumbani, kabidi nipige simu kwa mmoja wao. Mpaka mnakaa iko kikao. Nimeiba nini? Mpaka mnakaa hicho kikao. Nimetenda nini? Ila zenyewe zilipo palipoanzia ni huko kuonaona kwako. Ndivyo mlipoanzia Mlipoanzia kuona pakaonekana nimeona nini? Unaona unapitilizia sasa, unaona hadi wakubwa. Kumbe wakubwa waonwaji. Wewe unaona mpaka kuku wanapotagia mayai, sasa unategemea nini wewe Tito wewe? Unaona huko nje nje, sio unaona hadi ndani kabisa. Unaenda unafunua vitu ambavyo watu wamevifukia miaka mingi. Unafufua makaburi. Mambo gani haya? Hayo macho gani hayo yanafufua? Hayaheshimu uongozi. Ndio sababu palipoanzia kasema. Na cha pili, alafu sasa wewe ni kimbelembele wewe. Wengine wewe uko tu na ana, unashikana na ana tu. Yaani ana ndo haoni maono mabaya. Sisi wengine wote maono mabaya, simba, dubu, una meno marefu sana. Ana gauni nyeupe. Tukasema huyu aende tu Madilu. Tuone hizi gauni zeupe kama zitakuwepo. Lingine alo, nikabaki na shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Somo linasemaje?
Yale mizigo.
Kuna siri. Kuna siri. Siku moja nilibeba mzigo wa mtu. Kila siku nikija hapa Mungu ananiambia yule yule. Nikajiuliza anani masaa mawili naomba, masaa mawili naomba. Natamani niombe mengi, Mungu ananiambia yule yule. Mpaka nikasema huyu mtu ana nini? Mbona kila siku nambeba yeye? Alo, ilipika miaka kama 8 sijui 10, nimeshasahau. Baada ya ile miaka yule mtu alikuja kuwa msaada kwangu wa fedha. Kwa nini wapendwa? Kipindi ambacho ni kigumu sana. Nilitaka kulia nilipokumbuka jinsi Mungu alivyokuwa ananiambia huyu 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 huyu, muombe huyu. Unaposukumwa kumpa mtu pesa, Unaposukumwa kumtembelea, unaposukumwa kumuonya, unaposukumwa kumfariji, uko unatoa na utapewa kwa kipimo cha kujaa na kusukwasuka. Hebu tuangalie hiyo Mathayo afu tumalize tuende kuomba. Mathayo 6:1-3.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka,
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako
usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo
kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi yao.
na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kuume wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Bali wewe utoapo ndiyo thawabu iko hapo. Utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kulia. Walokole ni wazee wa kupiga panda. Asipomwambia wa kanisani, anaenda kumwambia mke wake nyumbani au mume wake. Asipomwambia mke wake nyumbani, atamwambia hata watoto wake, atapiga mpaka simu. Halo! Yaani huku ehe, si fulani nani? Nimemlisha leo. Biblia inasema umeshapata thawabu yako. Huu utoaji ndio kubebeana mizigo. Unaliona lile koti la Grace nilimpa mimi, angalia alivyolichakaza. Lilikuwa limeng'aa kipindi nampa. Angalia wiki mbili limechakaa. Wewe umeisha pewa thawabu yako. Kila nikiamka napewa mzigo nimwombee mama mchungaji. Kila yule mama mchungaji atakuwa na shida yule. Ushapata thawabu yako. Sikilizeni wapendwa, tunapobebeana mizigo ndio jambo ambalo Mungu analirudisha tena na tena kwetu tusikie. Kuomba kwa ajili ya mtu si kupoteza. Kufunga kwa ajili ya mtu si kupoteza. Kutoa pesa kwa ajili ya mtu si kupoteza. Kujitoa kwa ajili ya watu sio kupoteza. Maana kuna saa utapatwa na magumu kuliko yale uliyoyabeba, na utaona msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine tukumbuke pale tunapofanya kazi yoyote, iwe ni utoaji wa chochote, iwe ni maombi, iwe ni fedha, usipige pale. Mimi kuna mtu alinipa hela, taarifa nikaikuta kwa baba mkwe. Yaani usiku wa leo, kuamkia leo, nikajimimina kuhusu mzee Flavian. Asubuhi nikamwona amevaa kaboka, afu hapa imechanika kwa hapa. Ndio ushuhuda wako, wakuone ulivyombeba. Ujinga huu upo kwa walokole. Ukitoa Mungu ametoa, ukinyima wewe ndio shetani unayezuia. Sasa watu wanafikiri shetani ni wewe. Shetani anaweza kukaa ndani yako ukaona muomba Baba wa mbinguni, kumbe kiko mfukoni mwako. Na ndio maana akasema dunia nimempa mwanadamu. Dunia nimempa nani? Dunia ni ukitaka dhahabu iko kwa mwanadamu, ukitaka mke yuko kwa wanadamu, ukitaka mume yuko kwa wanadamu, chochote unachotaka kipo kwa nani? Sasa ukitaka kujua baraka za Mungu za kubebeana mizigo zilipo, angalia mzigo wa huyu mtu ni mzigo wa namna gani. Unahitaji maombi, unahitaji ushauri au maoni. Mwingine anaona, anafanya nini? Anaona kabisa huyu mama hayuko sawa huyu. Mara nyingi Mungu ananionyesha kabisa. Sawa? Badala ya kuja akae akwambie Bwana wewe hauko sawa, una matatizo wewe. Tuelekezane neno hapa. Unaona hili uliishi wewe. Anachofanya yeye sasa, anajimimina kwa Mungu ubadilike. Anafanya nini? Huku anakuja kwa mzee Flavian. Tumuombee sana, tumuombee sana Ezelina. Unajua hayuko sawa. Mimi Mungu kila siku ananifunulia habari zake. Tumuombee sana kwa kweli. Yule. Tumuombee sana. Yule mwalimu Ezelina yule.
Mimi kila siku Mungu anifunulia kabisa, yule yuko sawa yule, tumuombee sana yule, tumuombee sana. Unajua yule mwalimu Selina, usinamjua yule, hayuko sawa, ni Mungu yule hamna kitu, tumuombee tu rehema za Mungu. Hivi huu ulokole ni upumbavu, ni wema? Nenda hodi karibu mwalimu wetu, kae hapa, hauko vizuri. Na ujinga mwingine, Biblia inasema yaliyositirika ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni yenu na watoto wenu. Huwezi ukafunuliwa shida ya mtu kaendelea kummimina, kujimimina. Unajimimina au unaenda kumwambia? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kujimimina hapa, Mungu ajenge kanisa, uone kama atajenga. Lazima tuzitoe, ziko humu ndani ya mifuko yetu na kwa watoto wetu na ndugu zetu, ziletwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga mwingine ni huo kwamba unaona shida ya huyu ni hii, unaendelea kujimimina. Unajimiminia wapi? Kamwambie. Ehe. Unasemaje sasa? Maana Yesu nataka ile mahubiri. Amen. Amen. Kesho unapata mtoto. Mume wako yuko Dar es Salaam, maeneo ya hapa bondeni bondeni hapa kwa Mchaga. Nimemwona jana katika ulimwengu wa roho. Basi binti anajipadua tu, anajipodoa, anakusalimia baba mchungaji shikamoo, majwa mume wako yuko kwako. Baba mchungaji shikamoo, baba mchungaji shikamoo. Kumbe anajua umemwambia mume wako wala usiwe na wasiwasi, atatoka, mimi namuona alipo. Hapana, tuhubiri kile kinachoponya mioyo, tuhubiri kinachojenga mioyo. Mungu anapenda uchukiwe kwa ajili ya watu. Mungu anapenda ukwaze kwa ajili ya watu. Lakini watu, umepewa huduma kwa ajili ya watu, umepewa hela kwa ajili ya watu, umepewa afya kwa ajili ya watu, hata mavazi ni kwa ajili ya watu. Pasingekuwa na watu duniani ungevaa mavazi. Unajificha nini? Kila kitu unachofanya ni kwa ajili ya nani? So, inakuwa inashangaza leo. Ni jambo la ajabu leo kama tutawasahau watu. Namuombea kwa Mungu wakati unacho. Unamwombea kwa Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Ana matatizo, mfate. Wewe bwana unafanya nini? Una matatizo tena makubwa. Akikuundia magenge sawa, akikuchukia sawa, akipona amen. Sasa baada ya hapo ukisema naenda kumwombea na kuelewa sasa, na hata mimi nakuelewa. Hamna mtu anayepalilia, anapalilia, anangolea ngolea. Yaani haya ni magugu. Sasa anaenda anapalilia palilia, anangolea ngolea ili magugu yakae vizuri yaote. Sijawahi kumuona. Lazima upande mbegu ndio upalilie. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo kuja. Anachotaka Mungu kwetu. Unapoona unaweza, sema naweza. Fanya. Siwezi, omba. Unaelewa hii kanuni? Unaelewa hii kanuni? Kafanya hivyo utafanikiwa. Yamefunuliwa, usiendelee kumuomba Mungu. Wewe uko unayafukia, unayafunika. Mungu akikufunulia Justini ana magaga, vizaka mnavijua? Eti muliho? Vizaka mula vimenye. Wewe magaga. Sasa badala ya kwenda kumwambia wewe una shida hii, unaendelea kujimimina. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni. Sikiliza, huko unafunika. Yaliyofunuliwa sio ya Mungu, ni yetu na watoto wetu. Na ndio akasema mkitaka kulia, msinililie mimi. Mkitaka kulia, jililieni nyie na nani? Maana ya kumbe baraka ziko kwetu wenyewe, neema iko kwetu wenyewe. Dunia amepewa mwanadamu, mbingu ni mbingu za Bwana. Tunapoendelea kumwambia Bwana ashuke duniani, ni kuja kufahamu kwamba dunia tunaimiliki sisi. Ni swala la sisi kutembeleana na kusaidiana na kubebeana mizigo na kuombeana na kuangalia fulani hana nini.
Hana nini? Ana utovu wa nidhamu. Nikakae naye. Wewe bwana una utovu wa nidhamu. Una shida. Una tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kamuombee sasa. Hapo tutafanikiwa. Na ukiona binti hataki simu yake ishikwe, ana matatizo. Mwanamama, mwanandoa, usishike simu yake bila ruksa. Simu ya kijana, simu ya binti, hataki ishikwe, ana matatizo. Hataki ifunuliwe. Kila siku anabadilisha password, ana matatizo, hajaokoka. Simu ya binti ni nyeupe, simu ya kijana ni nyeupe. Tunasema simu ya mwanandoa, simu ya mchungaji, utakuta mule kuna mtu amemwandikia aibu kwamba mchungaji niombee hiki. Ndio tunasema usiiguse bila ruksa. Sawa? Lakini simu ya binti, simu ya kijana, hataki, anaiwekea tu password, kila siku anabadilisha. Ukijua anabadilisha, ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hajijui basi asaidike. Meli, unanielewa vizuri? Password hajabadilisha. Bibi anaijua. Eti bibi unaijua wewe password? Huijui. Ukijua lazima anabadilisha tena, ashabadilisha. Sikiliza binti, kijana, kwa hapa nafundisha wokovu ulivyo. Binti ni mweupe. Utakuta kipi cha ajabu wakati ameokoka? Salamu utakuta mle message ya salamu na kusalimia mama imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuta kitu kingine kiovu. Lakini kama uko hapa ni binti au ni kijana, simu yako ina vitu ambavyo hutaki mwingine aishike, kafute. Kafanya nini? Kafute. Siku nikishika simu yako Samuel, ukaanza ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unakuwa hujaokoka kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uovu mwingine uko hapo, kuna mtu anasikia siri yake aliyokuambia wewe, fulani anaijua, inaumiza, inaua, na huko sio kubebeana mizigo. Huo ni uchawi katika mwili wa Kristo unaologa. Uchawi wa mwili wa Kristo sio unga unga. Nimemwamini mzee Soteri, nimemkaa naye. Mzee Soteri, tukae, tumekaa. Bwana mzee, utatunza siri. Mimi na jambo linanisumbua miaka. Kila nikiwaza nasema Mungu tu anitoe nife. Maana ni aibu likijulikana. Ni hatari jamaa. Ni hili. Si ndio nimekuambia mzee? Unaniambia hamna shida mwanangu, takuombea hivi na hivi, si ndio? Umenijenga tayari. Tumemaliza. Nalikuta kwa Mama Witi. Mama Witi anasema, si wewe ndo mke wako yuko hivi na hivi. Nastuka pu. Nilimwambia mzee Soteri peke yake. Si ndio? Nakutana na mzee Simba ananiambia pole kijana, nimesikia habari zako. Kumbe mke wako bwana anakutwanga makofi kila usiku. Nani amesema mzee Soteri huyu? Inaua. Na kuna wapumbavu ndani ya mwili wa Kristo. Hawajui kubebeana mizigo. Na hata akijua habari ya mtu anaiharibu, anakuwa mchawi. Sasa kwetu sisi tuelewane haya. Umejua habari ya Elina, muombee, msaidie, inatosha. Na ukienda kwa mtu kumsaidia, kwa mfano kama labda anahitaji hela, na wewe unajua kabisa fulani ana hela, nenda kamuwazi wewe, mzee Soteri, nina shida. Si ndio? Katibu wewe, mimi nina shida na 25,000. Sawa? Kama unayo ni ukipewa unaikunja vizuri, unampelekea yule muhitaji, biashara imefanya nini? Ndio kufunua siri ya mtu. Nenda wewe mama, una hela. So nasikia kwa nani, kwa mama Piu huko anataka kufa njaa. Na mimi hapa sina kitu, nipe hata 5,000 nikampe. Nasikia unataka kufa njaa huko. Sasa hiyo ipo kwetu, lakini Mungu anataka tubebeane mizigo. Kwa maana nyingine, nije nikwambie una 5,000 na shida na 5,000, ukinipa ndo naikunja kimya kimya na kuja. Eh bwana, kanunue. Basi biashara imefanya nini?
Imeisha.
Maana yeye ameona wewe ndio wakili wake, ameona wewe Ndio kuhani mwema unayeweza kutunza, unayeweza kusimama kwa ajili yake, unayeweza kumtunzia siri. Amekuamini. Hamna kitu kinauma kama mtu akikuamini akakwambia jambo, alafu kesho akasikia fulani ameniambia, fulani ameniambia, unatambaza akisikia hivi, nani aliwaambia? Si fulani, wewe ulimwambia fulani, mlikuwa pale chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kubebeana mizigo maana yake hata ukisikia tatizo la mtu usiwe mwepesi kulikimbiza. Ukiona huliwezi, kaa kimya. Amen. Tatizo la mtu umelijua, usiwe mwepesi kufanya nini? Na sihubiri dhambi, sihubiri nini? So mtu anatenda dhambi eti tuliambiwa tumfiche, tusiwe wepesi kukimbiza. Wewe sasa uko unashiriki uovu, unafungiwa nira na wasioamini. Nasemea kwa habari ya mema. Sawa? Sisemei kwa habari ya uovu. Kama mtu anaongea uovu, hayafichwi, anaanikwa. Mwizi anika. Tamaa mbaya anika. Lakini staha ya mtu anakuomba maombi, umejua jambo la siri, anapopitia ndoa, usifanye mzaha na kitu hiki. Ukiyatunza ndio anafika leo, ndio anafika. Huyu alikuwa na mambo, kuna watu waliyatunza, yuko hapa leo. Na yeye kuna mambo aliyasikia kuhusu huyu, akayatunza, yuko hapa leo. Huyu kuna mambo aliyasikia kuhusu huyu, akayatunza, yuko hapa leo. Hivi mnaelewa? Mnaelewa? Hakuna mtu atakaa katika wokovu na kudumu peke yake, haipo. Alisikia jambo akalibeba likawa lake, utamuona hapo leo. Kumbe kile kitu ambacho unakidharau leo, kesho kinakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama ambaye mapepe hatulitulii ibada anachagua leo aje kesho aje, kesho ndo huyo huyo anajenga kanisa. Mmenielewa? Nakumbuka siku moja ni mzunguko. Leo ni mbaya, kesho atakuwa Paulo ndio aliyekuwa Sauli.
mwema.
Amen. Amen. Aha, kumbe basi Dorcas anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koleta anafaa. Modesta